Mtazamaji wa Uhai Media, tuko hapa maeneo ya Tabora mjini mkabala na sanamu hili hapa la Mwalimu Nyerere hapa katikati ya mji. Kikubwa ambacho kilichotuleta hapa, tumekutana na vijana wadogo ambao wamejiingiza katika shughuli mbalimbali za kuweza kutafuta fedha, kuweza kutafuta hali fulani kwa ajili ya kuendeleza katika maisha yao. Niungana nami, mimi naitwa Benedict Mwasapi na hii ni Uhai Media. Kama nilivyosema, leo hii nakukutanisha na vijana wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaka tonge au kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha katika maisha yao. Niko na kijana hapa, utakuja kumfahamu jina lake, utakuja kufahamu historia nzima ya biashara yake na kitu gani ambacho kimemsukuma mpaka kujiingiza katika shughuli yake hii hapa, kwa sababu ukikaa ukiangalia umri alionao ni mdogo ambao unamruhusu yeye mwenyewe kuweza kwenda shuleni kuweza kusoma, lakini kitu gani ambacho kimemfanya mpaka yeye akajiingiza katika swala hili hapa. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shabani Ali.
Unakaa mtaa gani?
Nakaa mtaa wa Tandale.
Shabani Ali, mimi nataka nifahamu ni kitu gani kilichokusukuma mpaka wewe ukaamua kuweza kufanya biashara yako hii ya kuuza viazi.
Nimeona nikikaa hata nyumbani naona haina maana, nikaamua nijiingize kwenye masuala ya biashara. Nikawa nauza viazi hivi sasa na wiki mbili na nusu.
Una muda wa wiki mbili na nusu unauza hii biashara. Ni biashara ya kwako binafsi ama la familia wamekutuma?
Hapana, ni familia ya familia,
Unaishi na nani nyumbani?
dada na mama.
Unasoma?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu nimemaliza 2020 darasa la 7, akaniuliza mama, unasoma? Nikamwambia siendelei kusoma, kwa hiyo nitafutie biashara ambayo inakuwa inatuingizia kipato kidogo kidogo, maana haya maisha magumu sana.
Kitu gani kilichokufanya mpaka usitamani kuendelea mbele?
Maana ukiendelea unaweza ukafaulu kweli na ukaendelea. Inawezekana Mungu alivyokupangia, unaweza kufeli au ukafaulu. Ndio maana nikaacha kuendelea.
Mfano sasa akatokea mtu labda akatamani akupeleke shule ukaendelee na kusoma, utakubali?
Mimi nitakubali kwa vile nimefaulu, nitaendelea kusoma form 1, niendelee mpaka form 4 huko, Mungu akinisaidia nikifaulu niendelee.
Hivi unakuwa unajisikiaje wale ambao uliosoma nao kuanzia darasa la kwanza, la pili mpaka darasa la saba, hatimaye wameweza kuendelea mpaka sekondari, ile unawaona wanavaa shule, unajisikiaje?
Najisikia vibaya na mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuendelea, isipokuwa sasa naangalia mwendo wangu, bora niwe najipatia kipato cha kuniingizia fedha kidogo kidogo ili maisha yaendelee. Nikisema niendelee shule mbele, sidhani kama nitafaulu.
Wewe ni mtoto wangapi kwani?
Kwa mwisho
Ina maana una ndugu zako. Kwani mpo wangapi?
watano.
Hao ndugu zako nao wanafanya shughuli gani?
Dada yangu anafanya shughuli ya kupika migahawa. Hao wengine wameolewa. Mwingine kwa kundi letu tupo watano, wanaume wawili, wanawake watatu. Wawili wameolewa, mmoja ndo anafanya kazi ya magari, mwingine anafanya kazi ya mgahawa ambaye ndo dada.
Inasemekana vijana wengi hususan wa hapa Tabora, wadogo wadogo wenye umri kama wewe, kwamba wanasemekana kana kwamba wanajiingiza sana katika masuala mazima ya uhuni, yani wanakuwa vibaka, wengine wanatumia madawa ya kulevya. Vipi kwa upande wako?
Kutokana ulivyolelewa. Lakini kwa upande wangu mimi nimelelewa vizuri na kutokuzurura sana, ndo maana unakutana na makundi mbalimbali yanakushawishi ili ujiunge na wewe. Ukiona hivyo, ukifanya siku moja inabidi na wewe utaona niendelee tu. Unaendelea mpaka unakomaa hivyo, unakuwa kibaka, mwizi. Kwa upande wangu yani mimi hainifurahishagi sana.
Hii biashara yako kwa siku unaingiza kiasi gani?
Naweza nikaingiza 3,500 mpaka 4,000. Hivi leo nimeingiza 4,500. Subiria hapa nimalizie hivi viazi ili nikamilishe 5,000.
Unaanzaga saa ngapi?
Saa 2.
Asubuhi. Unatembeza mitaa yote au wewe ndo unakaa tu hapa hapa?
Natembeza mpaka stendi mpya kule, stendi ya zamani hapa sokoni humu. Lazima niingie.
Nikikupa fursa, labda umepata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sasa hivi, ni kitu gani kama wewe unatamani uweze kumwambia
Mimi kitu nachotaka nitakaye kukutana nimwambie.
Rais?
Mimi naona kwa upande wangu saizi niendelee tu kusoma shule.
Uendelee kusoma tu. Unatamani baadaye uje kuwa nani?
Unaweza Mungu kama akakujalia unaweza ukawa mbunge, mwenyekiti, rais. Kutegemeana ulivyosoma na ulivyoendelea maendeleo yako.
Sasa una miaka mingapi?
Saizi na miaka 17.
17.
Ndio.
Mi naitwa Eliki.
Unaishi wapi?
Naishi hapo hapo chini stendi Sikonge hapo.
Eliki, unajishughulisha na biashara gani?
Mimi biashara ya maji ndo nauza ya mia mia.
Ni biashara hii umeanza kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Biashara nimeanza mwaka jana mwezi wa 7.
Changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo katika biashara yako?
Hii biashara yangu changamoto hamna, changamoto tu mimi naona tu kawaida, maana nimeshazoea.
Hii ni biashara ya kwako au labda kuna mtu kakupa?
Kuna mtu ananipa tu, nimeajiriwa.
Kwa mwisho wa siku unamrudishia hela kwa siku au kwa mwezi?
Kwa siku ndo nakabidhiwa kwa siku, na yeye ananipa tu mshahara wangu.
Una miaka mingapi?
16.
Unasoma?
Hamna.
Kwa nini?
Mimi shule nimeshashindwa, ndo maana sasa hivi na niliamua tu nipambane na maisha tu, maana shule nimeshindwa tu, sina namna. Nimeamua tu nifanye hii biashara, niwe nauza maji ili nikipata hela na mimi niwe nipate tu hata mimi hela ili nipate mtaji niuze hata biashara ya kwangu.
Wazazi wako umewacha wapi?
Wazazi wako Kasulu.
Kigoma. Labda huwa mnawasiliana labda kuwatumia chochote kitu kuhusiana na hii shughuli unajishughulisha?
Wenyewe na wenyewe wanajua tu nikipata hela hata shilingi 20,000, 15 naweza nikawatumia tu, wenyewe wakafanya tu shughuli zao, sijui kama matumizi ya nyumbani.
Mimi nikikukupa fursa ya kwenda shule utatamani kwenda?
Natamani kwenda lakini kwenda naweza nikaenda, lakini mradi tu mpaka sasa hivi mimi ninavyojifikiria tu ni kuendelea na maisha haya haya, lakini tu kusoma ni mradi tu najua kusoma, najua kuandika, kila kitu najua.
Kwa hiyo utamani tena kwenda shule?
Shule maana nimeshaacha shule, naona nilishindwa.
Sasa si ulishindwa darasa la 7 ndugu yangu,
Nilishindwa, lakini ukisema unipeleke shule, naweza nikaenda.
na ukasoma vizuri?
Naweza nikasoma vizuri, maana nakumbuka tu kila kitu.
Vijana wengi hapa Tabora wanajishughulisha, kuna baadhi ya vijana huwa wanajishughulisha na matendo maovu. Wengi huwa wanakuwa wanavuta bangi, wakabaji, wengine wanauza madawa ya kulevya. Vipi kwa upande wako, hiyo biashara unaifanya?
Hiyo biashara mimi sifanyi. Kwanza mimi hamna hiyo biashara mimi siwezi. Lakini wapo tu wanafanya hivyo.
Na umesha kuwashuhudia?
Tena hapa Tabora ni wengi wanaofanya hivyo. Unakuta tu wengi wanaacha shule, unakuta wanavuta bangi, wanakunywa pombe. Kila siku tu wenyewe wako hapo tu wamekaa, wanacheza kamari nini. Sasa lakini mimi hamna, sikupenda, hamna, sikupenda.
Ufanye biashara.
Lakini tu kuna rafiki yangu mmoja, hata mimi najaribu kumshauri aache hivyo kuvuta sigara, lakini yeye hawezi kunielewa, maana ameshachanganyikiwa.
Naona kwa hiyo ameshazoea tu, nimeamua tu kuachana naye. Mimi nafanya hizi biashara tu, mradi tu mimi napambana na maisha yangu.
Vijana wenzio wanakutizama kwa sasa hivi kupitia Uhai Media, ni kitu gani ambacho unatamani kuwaambia kama ushauri?
Mimi kwa ushauri wangu, kama wale ambao wanasoma, natamani kuambia bwana waendelee na masomo yao, maana maisha ya sasa hivi magumu sana. Kwa hiyo natamani kuambia waendelee shule, wakapambane kabisa na masomo, washinde. Tutamani tunaweza tukapata na mwingine anakuwa kiongozi mwaka ujayo. Kwa hiyo na washauri hicho tu, waendelee na masomo, wakasome vizuri, wapambane kwenye masomo kabisa. Na wengine ambao wameshaacha shule naombea tu hata wakipata ka 10,000 hata 15,000 wanaweza kapata hata ka biashara, wanaanzisha biashara yao, wanauza tu, wanaendelea vizuri, maisha yanaendelea. Wasije wakawa kama vile wengine wanavuta bange wala nini, hiyo haifai wala.
Daudi, unajishughulisha na biashara gani?
Mimi mandazi tu.
Biashara yako umeanza kwa muda gani
Mimi toka wa kwanza.
mpaka sasa hivi unajiuna? Changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo katika biashara yako?
Ni nyingi
Kama
kama hivyo hivyo unavyoona, unakuta hali mbaya na unakuta hayaishi.
mandazi yaishi. Unasoma?
Mimi amna.
Kwa nini?
Mimi niliishia la saba.
Kitu gani kilikufanya mpaka ukaishia la saba na usiendelee? Ulifeli ama
So nilifeli. Nilijisikia kuja Tabora ili kupata maisha.
umetokea mkoa gani?
Kwa gani? Kaliua.
Kaliua. Kwa hiyo umeamua, uliona bora utoke kutoka Kaliua mpaka uje Tabora mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa lakini bado hujaniambia ni kitu gani ambacho kilikusababishia mpaka usiendelee wewe na masomo, kwa sababu umeniambia ulifaulu, si ndivyo? Sasa ni kitu gani ambacho kimesababisha sasa usiendelee, ukaamua bora uje ufanye biashara hii?
Walitupa mtihani nikagoma, na ndio nikasema ngoja niache tu, ndio nikatoka.
Kwa ukumaliza darasa la saba kwa.
Amna.
Darasa la ngapi mwisho?
Mimi niishia la saba, nilitaka kumaliza ndio nikaishia.
Ina maana unataka kuniambia hata ule mtihani wa taifa hukufanya.
Amna, sijafanya.
Kwa walimu walikupa mtihani ukagoma kufanya, ukaamua kuacha shule.
Kwa
Vijana wengi sana hapa mjini wanajishughulisha na biashara hizi ndogo ndogo, lakini inasemekana kana kwamba wengi wao wa vijana hao huwa wanakuwa na tabia mbovu za wizi, ukabaji na vitu kama hivyo. Vipi wewe kwa upande wako?
mimi
Yaani katika upande wako kitu gani ambacho unajishughulisha nacho kati ya ukabaji na wizi? Labda unafanya shughuli hizo?
amna, mimi naje hizi hapo maandazi tu kuuza, nikimaliza naenda zangu nyumbani, hamna chochote kile
Kwani nyumbani unaishi na nani?
nyumbani. Mi nimekuja kwa boss tu.
Ina maana hii ni biashara ya bosi wako. Anakaa wapi bosi wako?
Mwinyi.
Mfano sasa usipopeleka hesabu kamili, bosi wako anakuelewa?
Hamna, ni mkali sana,
Anakupiga na kutukana sasa.
anakutukana kabisa. Sema na hela ingine, kasema nadai. Kwa kudai nikaenda eti kesho au hawajauza mpaka kesho.
Kwa ukienda hesabu hujakamilisha anaweza asikupe hata mshahara wako.
Tunagawana hasara
Mwisho wa mwezi anakulipa kisha shilingi ngapi?
45.
Elfu. Inakutosha?
45. Kwa mimi naitosha.
Kwa sababu gani? Kwani wewe una familia nyumbani huko ulikotoka?
Sababu amna, sijaoa. Mimi ni kijana tu.
Wazazi
Wazazi wenyewe wako huko.
Umewacha huko ulipo.
Ulyankulu.